Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Kwa hiyo wakae chonjo, wasiogope. Na hiyo tarehe 3 wasitukimbie kama walivyotukimbia tarehe 8. Waje uwanjani, waje uwanjani kwa sababu
Ah, we. We. Hivi aliyomkimbia mwenzake ni nani kwanza? Hebu tuanzie hapo.
Simba alimkimbia Yanga kwa sababu mechi ilikuwa ni saa 11, wao wakutokea.
11.
Ndio maana ukaona hata kwenye pre-match meeting tulikubaliana mechi ni saa 11, wao kufika. Sisi tumetumia busara kwa sababu Yanga ni waungwana. Tumekaa tukazungumza, na baada ya Manji kusema bana hii ingizeni timu, baada ya JSM kusema ingizeni timu, viongozi mabosi pale wamesema bana ingizeni timu, haina shida, tucheze mpira kwa sababu wenzetu ni wazalendo, viongozi wetu na sisi mashabiki ni wazalendo. Tumekubali kizalendo zaidi, tuingize timu uwanjani hiyo tarehe 3.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba Simba msie mkakimbia tena. Niwaambie kabisa mashabiki wa Simba, niwaambie viongozi wa Simba popote walipo, naamini wanasikiliza Sibuka FM Radio sasa hivi. Waje kwa wingi, waje washuhudie tunavyowafunga. Na nimefurahi sana kusikia Bernard Morrison yupo kwenye kikosi. Hana matatizo. Nimefurahi Luis Miquissone Makonde yuko kwenye kikosi. Clatous Chama anajua huyu, mimi ndio maana huwa namuita Luis nane huyu Luis Miquissone, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana akili ya mpira, anajua mpira.
Unamkubali sana.
Hata juzi angalia mechi ya dhidi ya Azam, angekuwa mchezaji mwingine Mbugila Mbugila asingeweza kupiga ule mpira kuanzisha.
Ndio wachezaji wa namna gani hao?
Ni wachezaji ambao yule ni professional kweli.
Ah, no, umesema kuna mchezaji majina umetamka hapo.
Wachezaji Mbugila Mbugila, wale wachezaji ambao wasiojielewa, wale ambao hawana hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania kwenye vilabu vikubwa kama Yanga, kama Simba, wapo hawakosi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Miquissone ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutambua nini ambacho kifanye, akashirikiana na Bernard Morrison, wachezaji wa kigeni hao. Unaona?
Ndio.
Akasaidiana na Bernard Morrison akaipa Simba matokeo pale Ungonini pale Songea dhidi ya Majimaji. Kwa hiyo angekuwa pale, angekuwa mtu kama Kagere.
Kwenu.
Angekuwa mtu kama Wawa. Angekuwa kama mtu Erasto Nyoni, ijapo siku hizi umri umeenda ule mgoni kidogo kaanza kuzee.
Nyumbi bombi yule.
Angekuwa mtu kama huyo Shomari Kapombe, wasingeweza kutumia akili ile. Angekuwa mtu kama kuja kucheza huyu Mugalu, yeye anacheza sio mieleka, sijajua, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa aina ya uchezaji wake huwa anajiuliza sana. Alikuja Tanzania kucheza mpira au kucheza mieleka? Kwa sababu mara nyingi mimi sioni kama anafanana kucheza mpira wa mpira wa miguu, kwa sababu mimi naona kama bouncer fulani, labda we bodyguard wa Diamond Platinum au Harmonize.
Daudi. Daudi. Daudi.
Naam.
Hivi kati ya washambuliaji, kati ya Chris Mugalu pamoja na Michael Sapong, yani imetengenezwa first 11 na anakosekanika mshambuliaji mmoja.
Ndio. Ndio.
Kuna hao washambuliaji wawili. Wewe unaanza na mchezaji gani hapo?
Naanza na Sapong.
Kwa nini?
Eh?
Naanza na Sapong. Angalia Sapong kule Rwanda amechukua ufungaji bora kutoka katika ile klabu ile ambayo alitokea Lion Sports.
Rayon Sports.
Alikuwa anacheza vizuri, alikuwa anafunga magoli. Sema kuna kitu ambacho wengi hawajui, labda niwaambie tu wasikilizaji wa Sibuka FM Radio ni kwamba mfumo wa APR jinsi walivyo na mfumo walionao Yanga ni mfumo ambao unaendana kitabia.
Ndio.
Ukiondoka kwa jeuri pale APR huwezi kufanya vizuri kule unakokwenda, na ukiondoka kwa jeuri Yanga huwezi kufanya vizuri kule unakokwenda.
We.
Fuatilia wachezaji wote walioondoka APR kwa jeuri wakaenda vilabu vingine vikubwa hawakuweza kufanya vizuri. Na Yanga wachezaji wote walioondoka kwa jeuri Yanga akiwemo Ajibu, wengi mnajua, Gadiel Michael, Beno Kakolanya, sasa hivi wamepotea mjini.
Mbona Bernard Morrison bado ana survive, kwa nini?
Morrison hajaondoka, Morrison aliondolewa na baadhi ya watu wa Yanga. Kwa hiyo yule
Ngoja, Morrison aliondolewa na baadhi ya watu?
wa Yanga hao hao, ila kwenye kweli lazima tuseme Morrison aliondoka yeye.
Haya, hebu tuambie watu gani waliomuondoa Morrison?
Hao tu ikishapita mechi ya tarehe 3 nitarudi hapo kwenye kipindi nitalizungumza hilo.
Kwamba walimuondoa wakampeleka Simba.
Wakampeleka Simba, hiyo inajulikana, kila mtu anajua. Baadhi ya watu wa Yanga kushirikiana na watu ambao wako kwenye mamlaka.
Kwa hiyo ninyi Yanga bado mnampenda Bernard Morrison.
Kuna mtu ambaye asiyempenda Morrison katika uwezo wake uwanjani? Hakuna, labda
Mbona naona mnamshambulia sana kwenye mitandao ya kijamii?
atumshambulie. Unajua mitandao ni mitandao na kwenye uhalisia uhalisia.
Au kule ni bando la mtu?
Unaona? Unajua kule iko hivi, ndio maana ukaona hata juzi kama kuna video moja imetrend sana imeushika mji.
Naona, naiona.
Ile ikasema na hiyo Real Madrid ya Ufaransa hiyo.
Yule Daudi Yanga yule.
Sasa ile ndio maana halisi ya kuushika mtandao. Unaona, ukitaka kuushika mtandao unachomoa betri kidogo, unaona bwana, unaharibu.
Hivi kweli ulivyosema pale wakati unahojiwa kwamba Yanga itakuwa Real Madrid ya kule Ufaransa, ulikosea ama ni kwamba ulipatia kabisa lakini ukataka kuwachengesha kidogo watu?
Ndio. Ndio. Ile mimi nilitaka, unajua ningesema Real Madrid ya Hispania isingetembea ile video. Kwa hiyo ukisema ile Real Madrid ya Ufaransa inatembea zaidi, ndio maana imetrend, kila mtu kaiposti. Mheshimiwa Kigwangalla Kaizungumzia bungeni pale, imezungumzwa na spika wa bunge Job Ndugai.
Mimi na maswali mawili. Mimi swali langu la kwanza nataka nijue nini ambacho kinakupa confidence kwamba unaamini kabisa kwa Yanga yako ambayo unaijua inaenda kumfunga Simba tarehe 3. Lakini kingine pia nataka kuuliza kwenye swala la striker ambao wewe unaitumia. Tumemwona Fiston Abdulrazak kila akipata nafasi hadilivi kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Lakini vile vile kulikuwa kuna mtu anaitwa Papa Molinga Ndama.
Falcao, mtu wa ng'ombe.
Nataka uniambie uwepo wa Molinga kama striker wakati ule na uwepo wa Fiston pamoja na Sapong.
Yakuba
Michael Sapong.
Nini ambaye ni mtu gani ambaye unahisi kwamba alikuwa ni bora kwa nyakati tofauti alipokuwa Yanga?
Ndio.
Unajua kwenye ukweli lazima tuseme Molinga alikuwa ni mzuri kuliko Fiston katika kwa jinsi ambapo walikuwa Yanga. Lakini hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, swali lako la pili kuhusiana na jeuri naitoa wapi ya
Ngoja kwanza kabla ya jeuri, anataka kidogo uclarify hapo, uinyoshe kidogo. Molinga alikuwa bora kuliko Fiston.
Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo, angalia idadi ya magoli ambayo aliyofunga Molinga na goli 9.
kafunga goli 9.
Alafu angalia idadi ya magoli aliyofunga Fiston. Hapo kidogo kuna utofauti.
Kaingia dirisha dogo.
Ni sawa kaingia dirisha dogo, lakini angalia kipindi ambacho amekaa Fiston, muda aliyotumia kukaa Fiston na idadi ya mechi alizocheza na magoli aliyofunga.
Ndio.
Alafu angalia Molinga kwa kipindi kama hiki alifunga goli ngapi, utakuja kupata jibu. Hilo la kwanza.
Okay.
Swali la pili hilo ambalo umeuliza kuhusiana na kuamini kwamba Simba tunawafunga tarehe 3.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambapo watu wengi hawajui, lakini baadhi yao wanajua. Ni hivi, Simba ina kikosi kizuri sana anapocheza na timu zingine, lakini Simba hana wachezaji wa kucheza dabi. Simba ana wachezaji wa kucheza ligi na timu ndogo ndogo, lakini wachezaji wa kucheza dabi Simba hana wachezaji hao.
Waliwafunga 4 wale kwenye Azam Federation wale.
Kama unakumbuka wachezaji hawa hawa, sawa, wachezaji hawa ambao wako Simba, nakumbuka Hans Poppe Moshia kelele, Chama anacheza hivi, huyu hujuma hii, huyu Mkude, huyu haiwezekani, huyu anatuhujuma.
Ndio ile ninayo ile alisema
Unajua kwa nini waliwakataa? Waliwakataa kwa sababu wale akina Chama, akina Luis Miquissone, wachezaji kama akina Mkude, akina Medi Kagere ni wachezaji ambao sio wa kucheza dabi ya mechi ya Simba na Yanga.
Kagere.
Mechi ya Simba na Yanga na wachezaji wake.
Mfano
Sisi Yanga pale Simba mimi naona mchezaji mwenye anza kucheza dabi ambao mwenye uwezo, mtu kama huyu mtoto wa Kiluguru huyu beki tatu huyu Shabalala Mohamed Hussein, watu wenye uwezo wa kucheza dabi, watu kama huyu mtoto wa Kilombero huyu Ashimanula, wale ndio wachezaji wa dabi.
Shabalala. Kampombe Manula.
Wachezaji wengine wa dabi watu kama kina Shomari Kapombe huyu mtoto wa Mkambarani pale, kidogo ana uwezo wa kucheza dabi. Lakini sasa shida inapokuja kule mbele, Simba kwa upande wa nyuma wako vizuri, lakini kwenye mbele kwenye nafasi ya kucheza dabi hana wachezaji. Ndio maana ukiangalia ule mchezo, nakumbuka mchambuzi yule dada yetu pale Latifa alichambua vizuri sana kuhusiana na mechi ile ambayo tulicheza kule Zanzibar.
Latifa.
Ni kweli ukija kuangalia marejeo ile mchezo, Simba hakupata shoot on target hata moja. Lakini Yanga tulipiga shoot on target karibia 7. Unajua kwa nini ilitokea vile? Ilitokea vile kwa sababu Simba nyuma sio wazuri. Unaona?
Ndio.
Simba upande wa nyuma, yani upande wa beki sio wazuri. Wazuri, lakini upande wa ushambuliaji sio wazuri. Kwa hiyo ndio maana kuna kwamba upande wa ushambuliaji Simba inakuwa ni ngumu hata kupata shoot on target. Upande wa nyuma Simba kwa vizuri sana nyuma. Kwa hiyo tukija tu kwenye uhalisia, ukija kucheki timu kama Yanga
Nyie mko wazuri wapi?
sisi tukija kuangalia karibia tuna mabeki wazuri, tuna viungo vizuri.
Nyuma mko vizuri. Nyuma mko vizuri. Yaani Yanga ni nyuma mko vizuri? Yaani backline ya Yanga, beki ya Yanga mko vizuri?
Beki.
Yaani Lamine Moro na Dickson Job Shak yule ambao wametengeneza sasa hivi ile partnership yao pale katika defensive line up.
Kwa sisi Yanga mimi naamini ina beki nzuri, ina viungo wazuri, tuna washambuliaji wazuri kwenye kucheza mechi dhidi ya Simba.
Ndio.
Lakini kwenye ligi washambuliaji wetu wengi wameshindwa kuperform vizuri, lakini kwenye mechi ya dabi Yanga tuko vizuri kuanzia beki.
Tuthibitishie wachezaji gani, washambuliaji gani ambao Yanga wanaenda kuwapa matokeo. Maana kila tu wewe endelea kuskani mshambuliaji gani wa Yanga ambaye anaenda kuwapa matokeo.
Sisi pale sio mshambuliaji tu. Yaani Yanga mechi ya dabi yoyote anakufunga, kwa sababu ukija kuangalia mtu kama Faisal mwenye Yanga yake anaweza kufunga. Sasa hivi nadhani unamuona yule mchezaji anacheza mpira wa Kihispania. Unaona? Nadhani kocha alishazungumza pale.
Nani huyo?
Faisal Salum Abdalla, wa timu ya taifa Muniki alisema kabisa huyu ni mchezaji wa Kibarcelona.
Kocha yule kocha wa timu ya taifa Amunike kwamba ataenda Barcelona.
Nadhani sasa watu wanaamini anacheza pale juu namba 10, anaweza akafunga magoli, anafanya vizuri.
Eh.
Tukija kuangalia mtu kama Deus Kaseke, naona yuko vizuri japo kwenye timu ya taifa yupo. Naona tukija kuangalia mtu kama Tuisila Kisinda, huyu hatari sana, Simba wenyewe anamjua huyu. Aliwatingisha wale wazee wa Simba, wale mabeki wao pale, hadi wenyewe mwisho wa siku wanaomba maji. Na tuwaambie kabisa mabeki wa Simba, tumwambie kabisa Wawa, tumwambie kabisa mtu kama Kagere, Onyango, mzee Onyango, tuje kwa mshambuliaji kama Kagere, tuje washambuliaji kama kina Mugalu huyu Kumbakumba.
We. Onyango bwana. Mugalu.
Naona mimi namfananisha na Frimpong ule mchezaji wa Arsenal wa zamani.
Hebu mtaje.
Kwa sababu Frimpong alikuwa mchezaji wa Arsenal zamani kidogo, kipindi hicho Manara hajaanza kushangilia mpira.
Wewe iacha sere wetu bwana.
Walikuwa na mchezaji kama aina kama ya Mugalu alikuwa anaitwa Frimpong. Sasa ukija kuangalia wachezaji kama wale Makumbakumba kidogo nakuwa kwenye mechi dhidi ya Yanga hawezi akafanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie Kisinda yupo, Kisinda anakuja kuwatingisha, Kisinda anakuja kuwakimbiza, anakuja kumimina.
Ese. Eh.
Hata ukija kuangalia katikati kuna huyu Saido Tibanzonkiza.
Godfather.
Ukija Tibanzonkiza ni mtu ambaye kidogo ana uwezo. Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji tulionao tunaweza kupata matokeo. Hata Dickson Mchimbi anaweza kaweka hiyo mechi tarehe 3.
Daudi. Daudi.
Naam.
Eh bana, tunataka tusome pia na message za watu bwana.
Daudi.
Maana unataka umuulize la mwisho.
Ah, okay. Swali la mwisho.
Ndio.
Kuna mechi ya kwanza ambayo Shiza Kichuya aliingia akaenda kafunga goli la kona, si ndio?
Ndio.
Mechi ikamalizika sare ya 1-1.
Ndio.
Mechi ya duru la pili pia Kichuya alitokea benchi akaenda kuamua matokeo.
Ndio. Ndio.
Yanga game hiyo alikufa, si ndio?
Ndio.
Baada ya hapo Kichuya akapotea. Mechi ya 2-2 ya Simba dhidi ya Yanga, Balama Mapinduzi anaenda kusawazisha.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi Balama anamaliza msimu.
Ndio.
Shida nini?
Balama sasa hivi ni mzima, jambo la kwanza, na hilo tujue, wakae Simba akijua kabisa yule aliyemtungua Manula goli la mbali ile kama Robin van Persie wa Manchester yule yupo, na usishangae tarehe 3 mkamwona uwanjani, Mungu akijalia, labda kocha endapo atapenda. Na tukija hiyo Kichuya kipindi kile kitendo cha kupotea iko hivi. Kwanza Yanga ni timu kubwa. Yanga ukiizalilisha lazima na wewe ipo siku utazalilika.
We.
Hilo kila mtu anajua. Yaani ukisema tu bana nataka kuidhalilisha Yanga, unadhalilika wewe kabla ile Yanga haijadhalilika. Yeye aliamini kwamba Kichuya ataendelea kucheza Simba milele, ataendelea kuifunga Yanga.
Eh.
Matokeo yake akapotea mjini, sasa hivi anaishi Ruangwa kule.